Swala la kumhusisha Baba Askofu Gwajima kwamba alishiriki, alifanya nini. Mimi ni mkweli, sikuwahi kukutana na Baba Askofu Gwajima kama alishiriki, kwa sababu labda yeye, kwa sababu mnaona hata Baba Askofu Gwajima alivyokuwa amelazwa TMJ hospitali wakati akiwa wanatuhumiwa kutoa lugha ambazo hazikuwa nzuri kwa Baba Mwadhama Pengo, alafu akalazwa hospitali ya TMJ. Aliyekuwa karibu na Gwajima, picha zote mlipiga ni nani? Ni Dr. Slaa. Sasa nani alimtuma Gwajima kama alifanya kazi hiyo, Baba Askofu kufanya kazi hiyo? Si ndio alikuwa rafiki yake? Nani wako naye? Jamani, tu kweli tu. Lakini Baba Askofu Gwajima alituhumiwa mambo mbalimbali, lakini Baba Mwadhama Pengo akamsamehe, akasema yamekwisha. Lakini vyombo vya ulinzi na usalama vikasema hapana, wakamshikilia Baba Gwajima na mpaka leo yuko mahakamani. Hebu niviulize vyombo hivyo vya ulinzi na usalama, kauli alizotoa zilizotoka kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi za kuita Watanzania malofa na wapumbavu hazijakemewa, wala hatujaona vyombo vikitoa tamko ya kukemea vyombo vya ulinzi na usalama. Hatujaona akikamatwa huyo kama alivyokamatwa Gwajima. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya sheria hapa. Sasa kwa nini Mbatia unawasemea viongozi wa dini TBC? Kwa nini wasije wakajieleza wenyewe? Hivi ulikuwa unahitaji maaskofu waje wasimame hapa au mashehe waje wasimame hapa waanze kujitetea kwamba tumekula rushwa au hatujala rushwa? Waje wajitetee. Na waomba maaskofu wasifanye hivyo, na waomba mashehe wasifanye hivyo. Huyu aliyezungumza huyu ni kiongozi aliyekuwa ndani ya UKAWA, na sisi tunayaeleza kwa Watanzania ya ukweli. Naomba tu, na hii nazungumza ni kuileta amani ya taifa la Tanzania. Alafu huyu azungumze kiongozi wa dini, alafu huyu mwanasiasa aanze kujibizana naye, huyu azungumze, huyu ajibizane nao, alafu tutaleta hata mifarakano ndani ya misikiti, tutaleta mifarakano ndani ya makanisa. Tunaomba Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ikiwapendeza, wanaweza katoa statement moja ikiwapendeza, lakini sio lazima. Wapuuze wanasiasa wanaosema mambo ya ovyo ovyo tu. Unajua askofu ni cheo cha heshima, ni cheo cha kulinda wanakondoo wote. Na ndio maana wanasema kwa Wakristo, Yesu Kristo hakuja duniani kwa wenye haki, alikuja duniani kwa wenye dhambi. Kwa hivyo huyu asamehewe kwa kuwa hajui alitendalo. Radio 1, Richmond, tukio la kupangwa au vipi? Hem, tuulizane Doans, Richmond alafu Doans. Waliposhinda ile kesi mahakamani, taifa la Tanzania likaambiwa lazima lilipe mabilioni. Viongozi hao wazee wao wanasema sijui, wanaosema leo hii kwamba ufisadi ufisadi, walisema hawatakuwa tayari kuhakikisha fedha hizi zinalipwa. Kuna mzee Sita na wenzao watatoka hata serikalini. Fedha zimelipwa, wametoka serikalini. Tu kweli tu. Kwa hivyo tu swala la msimamo wetu juu ya Dr. Slaa. Msimamo gani juu ya Dr. Slaa? Dr. Slaa ni raia wa Tanzania, ametangaza yeye mwenyewe. Sisi tutakuwa na muda wa kwenda kukaa na kujadili na kwamba tuna msimamo gani juu ya mambo haya. Au labda kwa sababu alisema labda sijui hawa ni choo sijui na nini. Hivi choo ukikipeleka ndani ya chumba, si ndio unajihifadhi vizuri, ndio inaitwa master bedroom. Sasa haya mambo ya ajabu kweli. Sasa self contained. Sasa ukitaka ndio mambo ya kisasa hayo. Sasa wewe unaweza kusema sasa eti sijui choo kitaleta roho. Hapana. Ile ndio ustaarabu, ndio sasa haki ya faragha, haki ya kuhifadhi inakuwa nzuri zaidi.